Tamimu Dari anasafiri na kabila lake. Baadhi ya watu katika kabila lake wanapotea, upepo unawapeleka kwenye kisiwa, to the island. Haya, walipofika katika kisiwa hicho wakashangaa kwamba kuna nyumba katika kisiwa na alafu kuna mnyama anaitwa Jasasa. Mnyama Jasasa ana manyoya mengi, nywele nyingi, hajulikani kichwa chake kiko wapi wala mkia wake uko wapi, kwa mujibu wa maneno yao wenyewe. Sikize vizuri. Kwa hivyo wale kina Tamimu Dari, yule Jasasa akazungumza na ule kwa lugha ya Kiarabu, mnyama azungumza kwa lugha ya Kiarabu na wale kina Tamimu Dari, man antum, nani nyinyi? Wanajibu sisi kaumu min al-Yaman, katika Bani Juzaim, tumepotea na upepo tumekuja hapa. Unaona? Kwa hivyo yule Jasasa akawapeleka ndani, wakamwona huyo mzee huyo Dajjal kafungwa kwa mnyororo. Naona riwaya inasema Dajjali kafungwa kwa mnyororo, yuko katika chumba kafungwa kwa mnyororo. Sasa tunauliza, anayempa chakula nani yule Dajjali kule? Anayempa maji nani yule Dajjali kule? Yani kama Dajjali ni adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu kaweza kumweka Dajjali tokea wakati wa Nabii Adam mpaka leo, kamfunga katika kisiwa, kisiwa hakijulikani mpaka kimekwenda kugunduliwa na nani? Tamimu Dari alikuja kumweleza riwaya hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume kasadikisha yale aliyosema Tamimu Dari kwa mujibu wa maneno yao Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa hivyo kisiwa hakijulikani kiko wapi, na Tamimu Dari kafungwa katika kisiwa hicho, ana minyororo. Akauliza tu, nyie ni nani Waarabu? Amedhihiri Mtume ndio amedhihiri. Je, sijui ziwa la Tabaria lina maji bado? Akamwambia ndio lina maji bado. Akamwambia amma yushiku an la yakuna fiha ma, karibu maji yake yatamalizika. Akawa anaelezea. Hadithi ni ndefu sana, imepokelewa na Fatima binti Qais, Sahihi Muslim. Popote wewe hata ukigoogle siku hizi hadithi ya Tamimu Dari ya Dajjal inakuja instantly, sawa, usipate shida. Ha? Point yangu ni kwamba hawa ni watu ambao wamefilisika kidalili. Kama Dajjali wanasema kwamba miaka zaidi ya elfu ngapi, sita, 10,000 yuko hai, yurzak, hajulikani nani anampa chakula, nani anampa maji, nani anampeleka chooni, kwa sababu kafungwa. Sasa riwaya zetu sisi ziko wazi kwamba Imam Mahdi yuko hai, yurzak. Na hiyo occultation ni tafsiri ya Kiingereza. Nadhani kuna neno ambalo ni zuri zaidi ya hili. Kwa nini tunazungumzia neno occultation? Sheikh yenyewe mnajua Kiingereza zaidi, nadhani ni wrong kusema occultation. Maana kwa sababu occultation ni mtu ambaye amesha undergo transformation into spirit, I think so. Hebu liangalie vizuri.